Ni zawadi. Musa nani? Aweka maiki, mpe mwenzio.
Nini? Hatari kuna anakosa ile nafasi ya wazi kweli kweli.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amewataka wananchi kupinga vitendo vya udhalilishaji vinavyotokea katika jamii na kutoa taarifa katika mamlaka zinazohusika na kudhibiti matumizi mabaya ya madawa ya kulevya ili kuendelea kumuunga mkono kwa vitendo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya mapambano aliyoanzisha kupambana na vitendo hivyo. Amesema hayo katika bonanza la michezo lililofanyika uwanja wa Misuka wilaya ya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja, likihusisha michezo mbalimbali kwa vijana lenye lengo la kuibua na kuendeleza vipaji vyao na kuwajengea uwezo na ushirikiano katika masuala mbalimbali na kuwataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari kwa kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Na niwashukuru sana kwa wilaya zetu mbili, wote kukutana mahali pamoja, kushindana na hatimaye kupatikana mshindi. Niseme nimefarajika pia kuona kwamba vijana wa maeneo mbalimbali wameonyesha vipaji vyao, lakini vile vile wameonyesha ujuzi na umahiri walionao katika michezo mbalimbali. Niwashukuru na kuwapongeza sana. Niwaahidi kuwa na sisi kwa upande wetu kama serikali tutaendelea kuvilea vipaji hivi, hatimaye tuweze kuwa na wanamichezo wazuri zaidi katika mkoa na taifa kwa ujumla. Tunayo changamoto ya dawa za kulevya katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Vijana wengi wamekuwa wakijiingiza kwenye dawa za kulevya. Ninaamini kwa kuendeleza na utamaduni huu wa michezo, dawa za kulevya zitakosa mtumiaji, kwani wote tutakuwa kwenye michezo, tutakuwa na shughuli za kufanya na tutaachana na dawa za kulevya. Niwaombe sana tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, na ili tumuunge mkono vizuri, tutoe taarifa kwenye mamlaka husika juu ya watumiaji, wasambazaji, wauzaji wa dawa za kulevya, na mamlaka ziliopo zitatimiza wajibu wake. Niwaombe vile vile vijana hasa wa kiume, kwa wakati huu tunayo changamoto ya kupambana na suala la udhalilishaji. Udhalilishaji ni jambo ambalo kwa kweli linashangaza sana. Mtu mzima anachukua mtoto mdogo wa miaka 5, anapata nini? Niwaombe sana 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 kabisa, tupinge udhalilishaji katika nyanja zote. Udhalilishaji wa kijinsia, udhalilishaji wa kingono, udhalilishaji wa wanawake na watoto kwa ujumla. Sasa hivi taifa liko kwenye mapambano na mkoa wetu nao uwe sehemu ya mapambano hayo. Lakini vile vile tuna janga ambalo lipo kimataifa, sio kwa hapa Zanzibar au Tanzania kwa ujumla, lakini dunia nzima kumekuwa na changamoto ya gonjwa la korona. Kwa kuwa tumekuwa na gonjwa la korona kimataifa, na sisi tunao wajibu wa kujikinga hata kama kwetu janga hilo halijafika. Niwaombe wananchi tujitahidi kujikinga na janga la korona.
Mbunge wa viti maalum vijana Amina Bakari Yusuf amesema ni mwendelezo wa mabonanza ambao amekuwa akiyafanya na kusema kuwa michezo hutumika kuwaunganisha vijana na kuwatengenezea njia vijana kujiajiri kwa kuwawezesha ili kuwakuza kiuchumi, huku mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa wa Mjini Kamalia Suleiman Nassor akitoa shukrani kwa mkuu wa mkoa huo kwa jitihada zake za kuwawezesha vijana kufika mbali kichama, kiuongozi na kadhalika.
Lengo kuu la mchezo huu ni kuibua vipaji vya vijana, lakini pia na kuviendeleza, pia kuweza kuwajengea uwezo vijana kuweza kushirikiana katika mambo yao tofauti, yakiwemo masuala ya michezo, masuala ya kiuchumi, lakini pia na mashirikiano katika masuala mazima ya kisiasa. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi wimbi kubwa ni wimbi la vijana, na vijana wanahitaji uongozi, wanahitaji kuongozwa vizuri, pia wanahitaji kutengenezewa maendeleo kwa ajili ya maslahi ya maisha yao, lakini pia na taifa kwa ujumla. Lakini pia kama tunavyojua mkoa wetu wa Kaskazini Unguja ndio mkoa mama katika mikoa yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo tupo ndani ya mkoa wa Kaskazini kwa lengo la kuweza kuwasaidia vijana hasa hasa katika masuala ya kiuchumi, Lakini pia masuala ya kuibua vipaji vyao, kama tulivyoona leo wanawake wamecheza mpira vizuri sana, lakini wanaume pia na wao wamecheza mpira na wameshiriki katika mambo tofauti, jambo ambalo kabla ya kuanzisha hili bonanza, ikiwa ni mwendelezo wa mabonanza ambayo tunayafanya ndani ya mkoa wetu, basi imekuwa inatija sana na tumepata faida kuona vipaji jinsi gani vijana wanataka kuendelezwa vipaji vyao na wana vipaji vingi. Lakini pia tumeona kwamba kuna haja ya kufanya mabonanza mara kwa mara ili kuweza kuwaweka pamoja vijana ili waweze kusaidiana katika masuala yao ya kimaendeleo.
Hii najua kwa sababu ya malezi mazuri wanayoyapata kupitia kwa RC wa mkoa huo. Maana ninasema maneno hayo kwa ushahidi. Maana asingekuwa RC Ayubu ndani ya mkoa huu, nadhani nisingeweza kufika. Lakini aliyoyafanikisha mpaka tukafika watu wa mjini hapa leo, na yeye kwa 100% alituchangia ili tuweze kufanya harakati za vijana kwa pale tunapohitajika kwa vijana wenzetu. Niwaambie vijana wenzangu, michezo isije ikatujenga uadui na uhasama. Tumecheza, tumefurahi, walioshinda wameshinda na walioshindwa nao pia wameshinda. Naomba mjipigie makofi kwa sababu nyote mlifanya vizuri kwenye uwanja ambao tupo. Tumewaona kwa namna moja ama nyingine mnavyojituma, na kila mmoja alitanua mbawa zake kuona kwamba sisi tulioko huku tunaweza kufurahi. Na kwa kweli vijana nyinyi mmetufurahisha vizuri sana. Nichukue fursa hii kuwashukuruni tena wanakaskazini wenzangu kwa heshima kubwa mlionipa tangu ambapo tumefika ndani ya mkoa wa Kaskazini. Lakini nataka nimwambie mwenyekiti Sungura, mara nyingine tutakapokuja tutakuja na mambo mengine mazuri zaidi ya leo. Maana leo sijui kachezea 5, alafu na RC wake watagawana hapa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, bado una nafasi ya kumiliki nyumba bora na za kisasa kwa bei nafuu zaidi, na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo kule nchini Oman, na ukapata fursa mbalimbali kama vile kibali cha ukaazi wa kudumu wewe na familia yako na kadhalika. Kama unahitaji kujua zaidi kuhusiana na namna gani unaweza kupata nyumba hizi, basi wasiliana na Muria kwa WhatsApp namba alama ya kujumlisha 968 9282 2025 au waandikie kupitia barua pepe sales@muria.om ili ujipatie nyumba hizi kwa bei rahisi zaidi.